Mbunge anasimama bungeni anasema kwa takwimu. Mimi simpendi Mrisho Gambo, kila mtu anajua, kwa sababu ni miongoni mwa watu waliojenga impunity tunayopitia. Na wazungu wanasema what goes around comes around. Kwa hiyo Mrisho Gambo anakula chloroquine ambayo alikuwa anawalisha wengine, sasa analia. Kwenye hilo mimi sina tatizo. Waumizane kadri wanavyoweza, hata yeye akiumizwa, mimi I want, kama binadamu nitaumia tu. Lakini hebu fikiria kwamba mbunge anasimama bungeni, kuna kinga, kuna sheria inaitwa kinga na maadili, sio kinga na madaraka ya bunge, inasema mbunge kwa kitu anachokisema bungeni hata hojiwa na mahakama au na chombo chochote, kwa sababu ya protection, ili waweze kusema ukweli. Mbunge amesema kuna watu wameiba hivi na hivi na hivi, ametishwa, akaenda akaomba msamaha. Jana tena yuko kwenye mkutano wa mkuu wa mkoa sijui na nini, mkuu wa mkoa anamwambia simama, kama ni toto la darasa la kwanza limesimama, analiambia haya kaa, linakaa. Nikaangalia nikasema huyu hata kwa mke wake anarudije? Kwa sababu mimi mwakilishi wa wananchi nimezungumza kitu, alafu wewe unataka kunidhalilisha mbele za watu. Jaribu kwingine, haki ya Mungu kingewaka pale. Haya mambo siyasemi hapa. Kuna mkuu wa mkoa fulani mimi alitaka kunifanyia ujinga huo nikiwa mbunge pale Nyamongo, anajua, anajijua, nikisema hivi atajijua. Nikaambia kafanyie mke wako huo ujinga mbele za watu. Na hata Magufuli nyewe mnakumbuka alitaka kunidhalilisha hivyo. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, mimi nimechaguliwa na wananchi, unisikilize. Kama hutaki kunisikiliza nitakaa kimya, lakini huwezi kuniharasi. Mimi nazungumza unaniingilia. Kwa nini? Kwa sababu una watu nyuma yako. Wewe ni mbunge, ni mwakilishi wa watu, kama kweli umechaguliwa. Sasa mkuu wa mkoa anakuja anakuintimidate sana kufanya nini? Kama anataka heshima, mpeane heshima. Kama hataki heshima, kama noma na